Na ningetaka kusema kwamba katika kijiji cha Thogono kulikuwa na kijana aliyekuwa anaitwa Dukano, na moja kwa moja tunaweza kwenda kwamba ambapo baba yake aliweza kujiua na ama ukipenda kukata kamba kwa sababu ya alama alizopata nzuri katika KCSE, na tungeweza kumpata katika tulipoona hapa kuna familia yake hapa inayolia kwa uchungu mno. Kwanza tukiongelea mama yake ambaye ana kaka yake mkubwa sana ambaye anahuzunika sana kwa maneno hayo, na tungetaka tumuongeleshe tusikie ni vile anasema.
Kama mimi kama kakake mkubwa kijana kwa jina la Dukano, ningependa kusikitika sana na mnishikilia nisiweze kaanguka bwana. Nasikitika sana, kakangu alikuwa kijana mzuri, alikuwa tegemeo la familia letu. Mwanzo tulikuwa maisha yetu ilikuwa inamtegemea kijana. Mimi sikupata sana, niliweza kupata Daudi msalabani na kijana wetu alikuwa chepe vile vile, na tulikuwa tunamtegemea kwamba angeweza kwenda katika chuo kikuu na aweze kusaidia familia letu, lakini sasa kwa yenye imetendeka tunashukuru tu Mungu, lakini mimi nasikitika sana, mwanzo kijana wetu amekwenda kabla ya wakati wake. Naam, tunashukuru.
Na msaa ambapo natumai mnaweza kusikia kile ambapo kakake mkubwa ameweza kusema, na ningeweza kumshukuru sana kwa hiyo vile brother yake alikufa, na ningetaka mama yake aweze kutuambia vile aliweza.
Mamake hajui Kiswahili, hajui Kiswahili.
Ah, hapana, tulia tulia mama.
Reke njuganie.
Tafadhali nakuomba unaweza ongea na lugha iliyoweza kusikika na kila mtu.
Nĩngwaria kĩrĩa njũĩ. Niĩ ũcio mwana wakwa ndamakania mwana ũcio nĩ ũndurĩte mũno kuma rĩrĩa tamaka mwana ũcio. Nona kairĩtu karĩa gaku nyina ũrĩa kau nĩko angĩahikirie.
Ulia. Yeko. Ah, hapana hapana hapana. Natumai anaweza ana mauchungu mingi, ana uchungu mingi moyoni mwake, na tungeweza kumtuma asanti kwa sababu brother yake alikufa ama mtoto wake aliweza kukufa, na tusema ni asanti sana.
Mpigia makofi.
Afadhali watu waendelee kukufa ili watu waendelee kuzaliwa wengi, ama ni aje watu wangu?
Wacha niingie, wacha ni.
Haya.
Na kutumai kwamba wewe mwanahabari hujakuja huku kutukera mioyo mwana wewe unapotukera utampata kakangu wewe.
Kikuyu David.
Ewa mwizi rada.
Usikuja hapa kusema ati watu wakufe ndo wengine wazaliwe. Kakangu angeenda kwa mama nani kupata msichana azae mwingine. Sasa kafa. Je, msichana wa mama nani kaolewa na nani mwanahabari?
Wewe.
Unanikera.
Hapana, la, ningeweza sio shida kuweza kuwa na bibi wawili.
Unanikera.
Tafadhali unaweza toa nywele yako hapa. Haya, ama sema unachokisema.
So today we are going to learn about biology. You take the beaker and Kata hiyo, kata.
Bennett.
Benedict solution B. Sasa unaona.